That I've been holding for a very long time. I've been analyzing politics of this country. Apart from that, hii mambo ya Raila sasa tuko AU. And it is one of the most important scenarios that we are going to face as a country for the first time. I think kuna yule mama alijaribu Amina Mohamed kitambo kule nyuma. Ile time mnakumbuka, though we were very sad that time, we had not agreed as a country that we wanted to move together like now. So mimi nitasema machache kabla sijakaribisha hao wengine kuhusiana na hii maneno sasa tuko nayo hapa. Wacha nipande hapa kwa sababu watu wengi wanafaa kuniona. Mambo ya Raila Amolo Odinga. Mimi tukiwa hapa 2022 nilikuwa hapa, tulikuwa na mti hapa. Na nili seal fate of William Samoei Ruto. I said here that it was almost impossible for Ruto to become the president of this country based on my analysis. But you don't say that my analysis was misleading, because you can see what is happening in the country. You can all see what is happening in the country. That's why even the other day tukiwa kule kwa parliament, mulisikia vizuri court ruling that the majority members in the parliament are from Azimio side. Numbers don't lie. We are told always numbers don't lie. Kama una numbers, hauna numbers. So there's no way you can tell me in the parliament we are the majority. Alafu Kenya mzima sasa we are the minority. How? So these are some of the things that sisi tukisupport Raila Amolo Odinga, we sometimes demand it is a must, bring it home. And this demand goes to William Samoei Ruto. Bring it home or don't come back. Bring it. Because even in the country, as a president, though we have not agreed on some things, let us understand each other. Wale ambao wako na payslip hapa, ukiangalia hiyo payslip, it shows that we don't have the right president. You can all tell that. There is no way you can become a president of this country, then you come up with policies which are reducing people's salaries. Which policies are those? So we have demands and we are demanding. In fact, we are not begging. Ati Raila sasa aombewe kura huko. It is a must. You have to bring it home. Failure to do so. Failure to do so.
Mnafanya tabia mbaya bwana.
So, nikimalizia, failure to do so, we will do the necessary. That we will be coming for our seat, which is the presidency. Nothing else. That is our stand. So, penye nimefikia, nataka nimeona Mr. President akishaingia kwa kikao. He's one of our leaders here. We love him. And the other day he said that he is one of the presidents who got the highest votes ever kwa bunge for the first time. So nitamkaribisha akuje mbele, ako na wageni wengine pia. So yeye pia atawakaribisha. Mr. President, karibu.
Sisi tumependa tume. Kwa hivyo sasa Ruto nani, Raila amependa Ruto na amependa Sakaja, mimi ni nani nipinge? Mimi hata kama ni kura napiga tu, niulize baba baadaye, baba, kwa nini uliniambia nipige? Lakini sina kitu yoyote ya kuuliza baba before nipige, napiga kwanza. Point number one.
Tafadhali Nywele Sauce, be brief, be brief due to time, be brief.
Point number one.
Be brief.
Okay, sawa, wacha niwache siasa. Oh, nataka kumalizia nikisema hivi, ningewapigia siasa mungecheka hapa nyinyi wote, lakini wacha niwache siasa. Point number one, wageni wetu wenye wako hapa. Oh, mimi ndio nimesimamia Bunge FC. Tuko na timu hapa ambayo inaitwa Bunge FC. Ni timu ambayo iliformiwa last year, tukaregister kwa county, nini, sub county league, tukapiga matimu zote za hapa Nairobi, tukaqualify kucheza county league.
Tukaingia kwa County League.
Mambo ya kuomba omba.
Juzi tumecheza game ya kwanza, tumepiga huyo mtu 8-0. Kwa hivyo kesho tuko na game, tunaenda Buruburu. Hatuna fare ya kutupeleka huko na tuko na vijana hapa, na sasa tumeona wageni.
Buruburu si unatembea.
Na umejua ile siku yenye wageni wameingia kwa nyumba yenu, hiyo siku unafurahianga, lazima ukule nyama, si ni kweli? Hata kama mtapewa ile nyama fresh, lazima wageni wakule, lakini ile nyama mabakio lazima mfanye nini? Mpewe. Lakini mimi nilikuwa naomba tu Mr. Ogonda ni ndugu yetu na ni mheshimiwa mwenye amesimama huko kwa wadosi. Kwa hivyo mimi ningeomba Mr. Ogonda
Ken, be brief. Ken.
communicate na wageni wako mkienda, hadi make sure Bunge FC kesho imekunywa maji. Asanteni.
Hii mambo ya
Asante sana, asante sana, asante sana MC Jonte.
mnaomba mpaka pastor.